Mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Serikali imesema ipo mbioni kufanya maboresho makubwa ya reli ya kanda ya kaskazini. Wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa tume ya utumishi wa walimu wametakiwa kuzingatia dhana ya haki na wajibu wao mahala pa kazi. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inajipanga ujenzi wa maghala ya chakula. Zaidi ya watu 100,000 wakimbia mapigano chini ya wiki moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na rais mteule wa Marekani Donald Trump anapanga kukutana na rais wa Urusi baada ya kuapishwa. Karibu, mimi ni Amina Abdul pamoja naye Mohamed Mavimba na Saumu Mdoe.
Mzingo wa habari, tunaanza na habari za kitaifa.
Serikali imesema ipo mbioni kufanya maboresho makubwa ya reli ya kanda ya kaskazini kwa lengo la kupunguza msongamano wa malori ya mizigo na kuchochea shughuli za utalii. Hayo yamesemwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa 73 wa Baraza la Kimataifa la Vijana la Viwanja vya Ndege Kanda ya Afrika ACI unaotarajiwa kufanyika Aprili 24 hadi 30, 2025 jijini Arusha. Profesa Mbarawa amesema mbali na uboreshaji huo wa reli, watajenga vituo vya kisasa vya makasha ya nchi kavu ICD ili kuhifadhia mizigo itakayoshushwa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nchi mbalimbali. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kuboreshwa kwa reli kutapunguza msongamano wa malori ya mizigo pamoja na ajali zisizo za lazima ili kuchochea utalii zaidi.
Wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa tume ya utumishi wa walimu wametakiwa kuzingatia dhana ya haki na wajibu wao mahala pa kazi. Wito huo umetolewa jijini Dodoma na mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Masudi Muruke wakati wa uzinduzi wa mkutano wa baraza la wafanyakazi tawi la tume ya utumishi wa walimu, ambapo amesema dhana hiyo itumike kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma.
Kwa upande wa mwajiri, natoa rai kwamba wahakikisha unazingatia miongozo ya kuboresha mazingira ya kazi, ikiwepo kuwapatia watumishi stahili zao. Watumishi wanaotekeleza majukumu yao kwa kiwango kilichotukuka wanapaswa pia kupewa pongezi kwa namna inavyoonekana inafaa. Aidha, usisite kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Hasa kufanya kazi kwa umoja, upendo, mshikamano ili kuleta tija kwa tume na taifa kwa jumla.
Aidha, amewataka wajumbe wa wawakilishi wa baraza hilo kuwa mabalozi wema kwa kutoa mrejesho kwa watumishi wenzao juu ya yale yaliyojadiliwa katika mkutano huo.
Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mnatendea haki nafasi zenu na rasilimali zilizotumika katika kuendesha mkutano huu. Ni matumaini yangu pia kuwa mtakaporudi katika maeneo yenu ya kazi, mtaendeleza kuzingatia maazimio ya mkutano huu na kuendelea kutekeleza wajibu wenu kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia utumishi wa umma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi wa tume ya utumishi wa walimu Paulina Mbeno amesema watumishi wa tume watatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Kwa uwepo wa Baraza la Wafanyakazi ambalo limezinduliwa rasmi leo na mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu Profesa Masudi Hadi Muruke, tunatarajia kwamba watumishi wa tume tutatekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na tutashirikiana kama timu moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale ambayo tunapaswa kuyafanya katika taasisi tunayatekeleza.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi Ameeleza kuwa serikali imejipanga kwa ujenzi wa maghala ya kuhifadhia chakula ili kuwa na uhakika wa chakula, hivyo kujitokeza kwa sekta binafsi kuanza kujenga maghala ni jambo linalopaswa kuungwa mkono. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipofungua ghala la kuhifadhia chakula Gando, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, linalomilikiwa na kampuni ya Yasa Provision.
Sasa ndugu zangu, leo tuko hapa kwa sababu ya kuja kutoa taarifa ya ahadi tuliyoitoa ya kwamba tutafanya kila linalowezekana kuweza kupunguza gharama au bei za bidhaa ambazo zinakuwa ziko juu kwa huku Pemba. Na nilisema wakati ule nilipozungumza na wananchi kwamba bei za bidhaa huku Pemba zinakuwa juu kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni gharama za usafirishaji. Mzigo ulikuwa haufiki Pemba moja kwa moja.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Idadi ya wakimbizi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuongezeka sambamba na kuendelea ukosefu wa usalama katika maeneo ya nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa mapigano katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamepelekea zaidi ya watu 100,000 kuwa wakimbizi ndani ya wiki moja tu iliyopita. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kati ya tarehe mosi na 3 Januari, mapigano makali kati ya jeshi na waasi wa M23 katika mji wa Masisi Kati, jimbo la Kivu Kaskazini, yamewahamisha makwao watu 102,000. Wakati huo huo, vikosi vya kundi la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda vimeuteka mji wa Masisi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Masisi unakuwa mji wa pili kutekwa na kundi hilo katika muda wa siku mbili tu kwenye jimbo la Kivu Kaskazini.
Na wanajeshi 6 wameuawa nchini Nigeria huku magari ya chuo cha kijeshi yakichomwa moto wakati kundi la kigaidi la Boko Haram liliposhambulia jeshi la Nigeria. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, shambulio hilo lilitokea mwishoni mwa wiki katika eneo la serikali ya mitaa ya Damboa, kaskazini mashariki mwa jimbo la Borno. Shahidi mmoja alieleza shambulio hilo kama lilipangwa vizuri na akaongeza kuwa lilionekana kama shambulio la kulipiza kisasi. Nigeria inakabiliwa na changamoto nyingi za usalama katika maeneo tofauti.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema anapanga kujadili juhudi za kumaliza vita vya Urusi huko Ukraini na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye makazi yake mjini Florida, Trump ameweka wazi kwamba angependelea kufanyika kwa mkutano huo baada ya kuapishwa kwake mnamo Januari 20. Trump pia ameongeza kuwa anayo matumaini yake kwamba vita hivyo vya Urusi na Ukraini vitamalizika ndani ya kipindi cha miezi 6. Itakumbukwa kuwa wakati wa kampeni zake, rais huyo mteule alisema kwamba atavimaliza vita hivyo ndani ya kipindi cha saa 24.
Na madaktari wa Palestina wamesema mashambulizi ya anga ya Israel yamesababisha vifo vya watu 5 katika ukanda wa Gaza, wakiwemo watoto wawili wachanga na mwanamke. Shambulio moja lilipiga nyumba moja katikati mwa mji wa Deir al-Balah na kusababisha vifo vya wanaume wawili na mwanamke, kwa mujibu wa hospitali ya Al-Aqsa ambayo imewapokea wahanga wa shambulio hilo. Shambulio lingine lilipiga nyumba moja katika eneo la Sheikh Radwan, kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya ya Gaza. Jeshi la Israel limesema limefanya mashambulizi hayo kuwalenga wapiganaji wa Hamas ambao wanajificha katika maeneo hayo.
Mzingo wa Habari unakupeleka kwenye habari za michezo.
Kocha wa timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars Ahmad Ali anasema mechi dhidi ya Burkina Faso ni mechi muhimu kwake licha ya kuanza vibaya katika michezo miwili ya mwanzo, japo ratiba ya awali ilionyesha ni michezo miwili, lakini kwa sasa inawabidi wacheze mchezo wa tatu baada ya timu mbili kutoshiriki katika mashindano hayo. Amesema hayo kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo huo.
Kubwa katika hilo moja ambalo linafuatia ni kuwapa nafasi kwa maana ya cream ya wale vijana ambao I think mwezi mmoja baada ya hapa watakuwa wako kwenye preparation ya AFCON kwa under 20. Alafu pia kwa wale senior, wale ambao hawawezi kupata nafasi, walikuwa wanapata nafasi kwenye national team ya kuitwa lakini hawapati nafasi ya kucheza, na wenyewe tuone jinsi gani ambavyo wapo ili kupata baadhi ya wachezaji ambao tunaweza kuongezea kwenye mashindano ya CHAN ambayo yanakuja hivi karibuni. Ni mechi muhimu. For me in preparation, kitu kikubwa ambacho naweza nikakisema ni is all about mentality. Sidhani kama kuna vitu vingi ambavyo kama mwalimu naweza nikasema labda nikahitaji ni vi improve kwa muda huu. Hapana, kitu kikubwa ni ku improve mentality za kujua sasa ni jinsi gani ambavyo chance anakuwa nayo na kuweza kuitumia kwa maana ya international game na kugain experience zaidi. Nimekiona kwa vijana wengi ni ile kuwapa nafasi na kucheza, kwa sababu jinsi ambavyo walivyo na ile group ilivyo, wengi wao hawajawahi wengine kufika kwenye international games kama hizi, kuwa kwenye part of ya timu ya taifa. Nafikiri ndio mwanzo wao, wengine walishakuwepo, wameendelea kugain zaidi na kujua sasa ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata nafasi zaidi. Kama unaweza kuwapa nafasi, basi unaweza kupata nafasi zaidi. Kama nilivyosema, kuna vitu vipo na vingine bado tunahitaji kama walimu, kwa maana ya staff ya national team pamoja na sisi ambao tupo huku, kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendelea kuwapa nafasi na kuwa improve zaidi. Baadaye tuweza kuja kuwa na timu nzuri zaidi.
Na kimataifa, mshambuliaji wa Bayern Munich Jamal Musiala ameomba mkataba wake mpya uwe na kipengele cha kuachwa kwa euro milioni 175 sawa na bilioni 448.7 za Kitanzania. Hata hivyo, Bayern Munich haijawahi kujumuisha kipengele cha kuachwa katika mikataba ya wachezaji wake na haina mpango wa kubadili utaratibu.
Na kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii. Serikali imesema ipo mbioni kufanya maboresho makubwa ya reli ya kanda ya kaskazini. Wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa tume ya utumishi wa walimu wametakiwa kuzingatia dhana ya haki na wajibu wao mahala pa kazi. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inajipanga ujenzi wa maghala ya chakula. Zaidi ya watu 100,000 wakimbia mapigano chini ya wiki moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na rais mteule wa Marekani Donald Trump anapanga kukutana na rais wa Urusi baada ya kuapishwa.
Kwa niaba ya Amina Abdul na Saumu Mdoe, mimi ni Mohamed Mavimba. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku.
Zipokee sasa hivi.